Haleluya, haleluya. Okay, tunaenda jambo la pili. Mbinu ya pili ya kuongeza kiwango cha maombi yako kujibiwa. Mbinu ya pili, tafuta kujua mapenzi ya Mungu kwenye kile unachokiombea au kwenye lile jambo unaloliomba. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu kwenye lile jambo ambalo unaliomba au kwenye lile jambo ambalo unaliombea. Jambo la kwanza, tafuta kujua jambo la pili, tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana chapter 5 verse 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 14. Nataka nikuonyeshe kitu pale kabla hatujaendelea. Anasema hivi: na huu ndio ujasiri tulionao kwake. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Maana yake, kwa maneno mengine, tukiomba kitu tofauti na mapenzi yake hatusikii. Lakini tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake anatusikia. First of all, you must know the will of God. For that agenda you pray. Ujue mapenzi ya Mungu kwenye kile ambacho unakiombea. Neno la Mungu linasema mkitafuta kujua ni nini iliyo mapenzi ya Mungu. Ni nini iliyo mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ukishajua iliyo mapenzi ya Mungu itakusaidia namna ya kuomba. Maana yake itakusaidia hutaomba tofauti na mapenzi ya Mungu. Utajuaje mapenzi ya Mungu? Utajuaje mapenzi ya Mungu? Neno la Mungu linatusaidia kuyajua mapenzi ya Mungu. Kwa kama unataka kujua mapenzi ya Mungu, jifunze na weka juhudi kwenye kulisoma neno, kwenye kujifunza neno. Neno la Mungu lime contain the will of God. The word of God contain the will of God. So when we use our time, we spend a lot of time to learn the word of God, to read the word of God. In the word of God, we may discover, we may know the will of God. So spend a lot of time to learn the word of God. Tumia muda wa kutosha kujifunza neno. Tumia muda wa kutosha kulisoma neno. Unapolisoma unapata kujua mapenzi ya Mungu kwenye kile ambacho unakiombea. Na ndio maana maombi yetu ni muhimu sana yaongozwe na neno la Mungu. Maombi yetu ni muhimu sana yaongozwe na neno la Mungu. Ni muhimu maombi tunayoomba yawe yanatokana na neno la Mungu. Maombi yetu yaongozwe na neno la Mungu, au maombi yetu yawe according to the instruction of the word of God. Tukiomba maombi ambayo yanafuata instructions za neno la Mungu, maanake tutaomba sawa sawa na mapenzi yake. Kwa nini? Kwa sababu neno lake limebeba mapenzi yake. Kitabu cha Yohana ile sura ya 15 mstari wa 7. Yohana sura ya 15 mstari wa 7 anasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kwa nini ninyi mkae ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu? Maana yake maneno ya Mungu yakikaa ndani yetu, kile tunachoomba tutaomba kutokana na instruction za neno la Mungu ambalo limekaa ndani yetu. Kwa sababu unapolisoma neno, unapojifunza neno, lile neno baadaye litaanza kudrive fikra zako, itadrive mawazo yako, mfumo wako wa kuwaza. Lile neno litaathiri mpaka idea zako ambazo unazipata. Maana yake neno la Mungu likikutawala, zile fikra zako, yale mawazo yako, idea zako hazitakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Prayer point ambazo tutakuwa tunaziandaa Zitakuwa ni zile prayer point ambazo zinatokana na neno la Mungu hadi mawazo yako, kwa sababu unapoomba pia una express your thought mbele za Mungu. Sasa fikra zako zikiwa zimekuwa driven, zikiwa drived by the word of God, maana yake utakapokuwa unaomba yale mawazo yako utakapokuwa una express hayatakuwa kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo lile tutakalo litakuwa limesukumwa na neno la Mungu. Lile tulitakalo kwenye maombi litakuwa limesukumwa na neno la Mungu. Our will, mapenzi yetu hayatakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Mapenzi yetu hayatakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu kama fikra zetu, mawazo yetu yatatawaliwa na neno la Mungu. Maana yake mawazo yetu, mapenzi yetu hayatakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Na tukiomba tutaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na hii itapelekea, itaongeza asilimia, itaongeza kiwango cha maombi yetu kujibiwa. Maana tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, asilimia za maombi yetu kujibiwa zitaongezeka. Ni kazi sana kutaka kitu kutoka kwa Mungu nje na mapenzi ya Mungu, ikiwa umekaa ndani ya Mungu na Mungu amekaa ndani yako. Ni kazi sana kutaka kitu mbele za Mungu ambacho kipo nje ya mapenzi ya Mungu, kama umekaa ndani ya Mungu na neno la Mungu limekaa ndani yako.